Kamati za shule kwamba tuwahamasishe wananchi wetu waweze kuchangia ili tuweze kuwahi madarasa. Sasa mipango yetu ilikuwa tarehe 9 shule zinapofunguliwa basi wanafunzi wote waende, lakini jitihada kubwa zimefanyika ikiwemo jiji la Mbeya, kila shule wametoa milioni 2 kusaidia kuweza kupaua au kuweza kuboresha yawe madarasa. Sasa pamoja na jitihada hizo na wananchi wote kwa ujumla wamechangia. Kwa hiyo tumeshindwa mpaka kufika tarehe 9, baadhi ya wanafunzi 214 katika shule tatu wameshindwa kwenda, ambao sasa ni wiki. Sasa tumeamua kwamba ni bora sasa, kwa sababu kwenye shule hizi kuna madarasa ambayo yalikuwa yatumike kama maabara, na kwa sababu wakati wowote ndani ya siku 14 watakuwa wamekamilisha yale madarasa ambayo wangeweza kuingia wale wanafunzi, na kwa sababu maabara hizo hazijawa na vitendea kazi vya maabara. Sasa kwa muda huu, na nimeelekeza kwamba kuanzia Jumatatu shule hizi kwa wanafunzi 214 waliobaki watumie maabara hizo kama madarasa, halafu wazazi na uongozi na bodi ya shule na jiji wakiendelea kukamilisha, basi watakuja kurudi kwenye yale madarasa mapya ambayo nayo watakamilisha ndani ya aidha siku wengine siku 10, 14, lakini ndani ya mwezi mmoja yao yamekamilika. Maana wasije wakajisahau wakaacha hiyo kazi wakaendelea kukaa kwenye maabara. Kwa hiyo lengo letu ni kuona kwamba watoto wote wanakwenda shule, na ninavyoongea sasa, kuanzia Jumatatu hamna mtoto wote katika mkoa wa Mbeya atakuwa hayupo darasani, wote watakwenda darasani. Madawati tunayo, na mkoa wa Mbeya imefanya vizuri, ni miongoni mwa mikoa mitano ya kwanza iliyokamilisha madawati. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa sababu wananchi wamejitolea, kamati za shule, bodi za shule wamefanya kazi vizuri, jiji wamefanya kazi vizuri. Mmeona hapa tumetoka kuangalia darasa zuri kabisa limekarabatiwa, lakini zuri mmeona wana akiba ya majengo mengine yanayohitaji kupauliwa tu. Kwa hiyo kadri wanafunzi watakavyoongezeka, shule kama hiyo haiwezi kupata matatizo makubwa ya kuongeza madarasa. Kwa hiyo tumefanya uamuzi wa muda ili kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule.